Sasa madam, kuna unadhani ni sahihi labda kwa mtu ambaye anayekuja kwako kama mgeni, awe ndugu wa upande wa mumeo ama ndugu wa upande wa kwenu, kuweza kusomewa sheria na taratibu za pale kabla ya kuishi?
Kuna watu wako sensitive namna hiyo, wanaweza kukupa sheria za kwake.
Mm,
Inategemea na wakazi wa nyumba hiyo.
mm,
Kuna watu wako sensitive hivyo, wako na sheria, lakini kuna watu wengine wana adjust tu kwa jinsi watu wanavyoishi pale, na wewe una adjust kwamba chai hapa ni ya wote, ni chai saa 1:30, ukichelewa hakuna chai.
mm, mm,
Chakula cha usiku hapa ni saa 3, baada ya saa 3 hakuna chakula tena. Tukikaa kwenye meza ya chakula hatutakiwi kutumia simu hivyo.
mm,
Lakini kuna wengine unasomewa kabisa, ukienda pale unaambiwa kwangu bwana usije bila taarifa.
mm,
Kwangu bwana siku ya Jumatano, Alhamisi hapa ni siku yangu mimi na mume wangu, kwa hiyo huwa hatupendi wageni.
mm,
Kwangu hapa bwana siku ya Jumatatu ni siku ya familia, kwa hiyo hapo ndo mnaruhusiwa kuja. Kwa hiyo
mm,
inategemea watu walivyo, lakini vitu vya kuchekesha, lakini utafanyaje sasa?
mm,
Kila mtu ana hiari ya kufanya anachotaka kutokana na familia yake.
mm. Sasa kuna mtu mmoja anasema kwamba yeye kuhusiana na mada hii anasema kwamba alienda kukaa kwa mjomba wake. Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri, mjomba wake ni mtu wa kusafiri. Kwa hiyo yeye alikuwa anaishi na anti yake kwa kiasi kikubwa, lakini na yeye alikuwa hajaenda kuishi pale kama makazi, alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo alikuwa anatoka pale tu anaenda chuoni, jioni atarudi, hivyo maisha yanaenda. Lakini kumbe kadiri siku zinavyokwenda, yule anti yake alikuwa anawasiliana na mumewe, na yule kijana hakuwa na mawasiliano sana na mjomba wake. Unaona, kwa sababu mjomba wake alishamwambia, wewe asubuhi ukiamka utakuwa unachukua pesa dukani hapo naenda zako chuo. Unaona, kwa hiyo hakuwa na nani, kwa sababu kama kufua, kufanya nini, vitu vyote vinapatikana pale. Kumbe yule mwanamke kile kitendo kilikuwa kinafanyaje, kinamkera, ile kutoa hela kila siku nini, hamuoni mtu mwenyewe, akitoka anarudi jioni na vitu vingine. Kwa hiyo alikuwa anamjaza mumewe maneno mengi. Sasa siku moja yule kijana anasema kwamba kafanyaje, kapewa fedha aliambiwa kwamba usiende nyumbani, wewe kaa tu hapo hapo likizo, so mimi nitatuma fedha kwa ajili ya ada ya chuo, kwa hiyo wala usiwe na shida useme uende nyumbani, wewe kaa tu hapo, saidia kazi za nyumbani basi. Kwa hiyo alikuwa anakaa pale dukani anasaidia, sijui kufunga sabuni, kufunga maji, sijui ice cream na mambo mengine kama, unaona eh? Kumbe yule mwanaume kapewa maneno mengi. Kumbe na mumewe yule alituma ile pesa ya ada ya kijana mapema sana, wiki mbili kabla ya kufungua chuo. Unaona, alimtumia mke wake, lakini hakumwambia kijana. Kwa hiyo kijana chuo kilipofunguliwa akaenda chuoni. Kufika mkuu wa chuo akasimama, akataja majina kama manne tu hivi ya wanafunzi ambao wamelipa ada. Akasema kama hujasikia jina lako, mlango ule nenda kalete ada. Basi akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani hakumwambia anti yake, kwa sababu lile jukumu la kuambiwa kwamba abaki na asiende nyumbani hakuambiwa na anti yake. Unaona eh? Yeye alichokifanya akamwandikia yule mjomba wake nini ujumbe kwamba leo chuo kimefunguliwa, lakini nimeenda chuo nimerudishwa ada. Ujumbe mfupi tu.
Wazo tu, fikra tu nzuri yani.
Unaona, yule mjomba wake hakumjibu. Ikafika jioni, na anasema ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikafika jioni, wakati anafutari pale nyumbani, anashangaa simu yake inaita. Bwana wewe kwa nini umerudi chuo ile hali unaniambia kwamba hujapewa ada, ile hali wewe umelipwa nani pesa ya ada ulipewa, kwa hiyo ada umepeleka wapi? Moja kwa moja mjomba anakuja anamwambia mpwa wake kwa ukali. Mpwa wake anamwambia hiyo ada nilipewa na nani? Naye anastaajabu. Anaambia si umepewa na huyo mama fulani hapo. Anamwambia sijawahi kupewa nini, sijapewa ada. Unaona? Lakini mwisho wa siku yule mjomba mtu sasa anajaribu kumkemea mkwe wake, kwa nini anakuwa na tabia za uchonganishi. Basi mpwa akamwambia, yani mimi nipewe ada Alafu niende ni sijui nihonge, sijui nipoteze ama nifanye nini, alafu tena mimi ndo nikuandikie ujumbe wewe wa kukwambia kwamba kwanza sijakwambia kwamba sijapewa ada, nimekwambia nimefukuzwa ada. Mimi nilijua kwamba umetoa hela.
Safi.
Unaona?
Safi.
Mimi sijui chochote juu ya hicho ambacho unachokisema. Basi lile neno lilimuingia mjomba.
Mjomba, Damu nzito kuliko maji.
Kweli Huyu apoteze pesa ama apewe hela alafu aje kuniandikie tena Afukuzwe.
Lakini asema amefukuzwa.
Sio kweli.
Safi.
Akamwambia yule kijana, mpe huyo shangazi yako simu. Akampa. Alipompa simu shangazi yake akamwambia, akaanza kuambiwa, niambie ukweli, huyu umempa pesa ama hujampa? Na kama usiponiambia ukweli, leo ndio mwisho wako wa kukaa hapo.
Kukaa hapo. Safi.
Unaona? Shangazi bwana akasema ukweli kwamba bwana, mimi nilikuwa naogopa tu, lakini zile pesa ulizonipa sijampa, nilikuwa nimefanyia biashara. Anamwambia, kwa nini unanichonganisha na mtoto wangu?
Safi.
Unaona? Akamwambia mwite huyo kijana. Akamwita. Alipomwita kijana, kijana akaja pale, akaambiwa weka loudspeaker. Unaona?
Safi, safi.
Alivyoweka loudspeaker akamwambia mjomba, sasa anamwambia nimemwambia hapo, anasema kweli hajakupa hela. Unaona? Hajakupa hela. Na mimi nimeshaletewa kesi zako nyingi sana na huyu mwanamke. Naomba leo nikusomee kila mmoja ambayo ameniambia, alafu wewe utasema ni ndio au hapana.
Mama yangu, aibu gani?
Akaanza kusoma kesi moja baada ya nyingine. Nimeambiwa moja, anamwambia hilo sijai kufanya.
Au lala.
Huyu hapa muulize. Hey, hukai hapo dukani? Sijai kufanya. Mimi siku za weekend nakuwa nipo nyumbani. Nasaidia kazi zote kwa sababu sina pa kwenda, mimi ni mgeni hapa. Hey, umefanya. Kesi zote hakuna hata moja ya ukweli ambayo amewahi kusema ukweli yule mwanamke. Yule mjomba wake akamwambia kwamba kuanzia leo kwanza muombe msamaha huyo kijana. Muombe msamaha. Ah, mimi samahani. Akamwambia na kama asipokusamehe wewe hutokuwepo hapo. Unaona? Yule mama akaomba msamaha, eti anapiga magoti. Kijana akamwambia wala usipige magoti, lakini ninachotaka ongea ukweli juu ya maisha yangu. Mimi vitu vingapi napitia hapa hapa, napitia mateso, lakini najua tu hapa mimi napita
Napita tu, natafuta maisha yangu.
Haya napita, na mimi hapa sio kwetu. Yaani najua hilo. Lakini kinachoniuma, kwa nini unanisingizia, unanichonganisha na mjomba wangu? Mimi huyu hata kama mkiachana leo, huyu mimi atakuwa mjomba wangu tu.
Ni mjomba wangu tu.
Hata unichonganishe si ufanye nini, huyu atakuwa mjomba wangu. Unaona? Kijana aliongea kwa kulia, na mwisho wa siku mjomba sasa akamwambia baadaye, akampigia mjomba wake simu, akamwambia ukiwa na tatizo lolote niambie mimi mwenyewe, wala usimwambie huyo. Na kuanzia leo fedha ya kujikimu, fedha ya kila kitu haitopitia huko, inapitia mikononi mwako. Kila wiki nitakuwa nakuingizia fedha.
Naenda akakae hosteli.
Unaona? Lakini mwisho wa siku alikuja akamaliza chuo. Anasema sasa huyu kijana ameshaathirika na anaona watoto wake kwamba ni bora wakakae hosteli kuliko kuishi kwa ndugu.
Lazima kae hosteli kuliko akae kwa ndugu.
Anasema je, niulizie kwa madam kwamba hili anaolifanya yeye ni sahihi?
Ngumu sana, unawa protect na mambo mengi sana. Watu wamepitia kwa ndugu, Mr. Hatib. Sasa hivi hapa tuite eti tuseme leo tuna conference ya watu kuja kutoa madhila walioyapata kwa ndugu. Mbona hatufungi huo mkutano? Patajaa hapa. Kila mtu atataka kipaza sauti hapa. Watoto wengi sana wameumizwa, wana trauma za kuishi na ndugu. Watoto hivi. Ndio maana mimi nawaambia wasichana, kumbuka ulivyoishi kwa ndugu, kumbuka ulivyouza maandazi na mama yako, kumbuka ulivyokuwa unaenda na kukopa sukari dukani, kumbuka wakati ulikuwa unapeleka half cake za mamako ziuzwe dukani, kumbuka ulivyokuwa sokoni na mamako mnauza mahindi, sio mnauza nyanya. Na haya mambo haya ya kukumbuka ya kusaidia wewe ufanye kazi kwa bidii, usome kwa bidii, maisha uliyoyapitia watoto wako wasipitie. Ni maisha ya kidhalilishaji, yanaumiza. Na kama unaona huna sababu yoyote usilete mtoto duniani. Kwa kuzaa sijui uwe single, kwa kuzalishwa, sijui kwa kuzaa kama single mother. Kama huna sababu yoyote usilete mtoto.
Yaani mtoto atoke shuleni na umtume kazini akauze mandazi kama ulivyofanyiwa na mamako kwa sababu ya maisha magumu. Sio kama mamako hakukupenda, maisha yalikuwa magumu. Kama huna sababu yoyote usizae. Achana na mwanaume anayekwambia zaa ili nikuoe. Si uko college unazalishwa. Jipate kwanza, ili ule mzizi wa fitina wa wewe kunyanyasika na kuteseka uishie kwako. Utengeneze mazingira mazuri ya watoto wako kusoma. Huna hata salari popote, unabumu tu unazaa. Kwa nini? Na wewe anayekuzalisha mwenyewe anabumu tu. Kwa nini? Kweli manyanyaso uliopitia kwa shangazi zako, na mara nyingi tunanyanyasika huko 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 huko, hakuna sehemu yote tunanyanyasika zaidi ya hizo. Na wake wa kaka tunanyanyasika huko huko, mawifi, mashemeji, sijui mashangazi, sijui mama wadogo, ndio huko huko. Manyanyaso yote uliopitia bado unapeleka watoto kwa ndugu. Yaani kipimo cha wewe umefanikiwa, maisha ulioishi mtoto wako asiishi. Kwa hiyo yuko sahihi na mimi namuunga mkono. Utamwepusha mtoto wako na trauma zisizokuwa na muhimu nyingi sana, kwa sababu na uhakika yeye mwenyewe hadi sasa hivi labda hajapona. Na uhakika, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuishi sehemu unajua kabisa hapa sio kwetu. Kitu kibaya sana kwamba hapa mimi hapa nabaguliwa, au hapa mimi hapa nafanyiwa mpango mimi niondolewe hapa. Mbaya sana. Alafu ni sehemu ambayo una haki napo, huyu ni mjomba wako, ni mama wako huyu. So kama umeenda pale eti sijui umeombewa kwa ndugu ukae, ni kwa mjomba wako.
Kwa mtu baki.
Ndio maana mimi nawaambia wanawake na wanaume, hawa watu ni watu temporary. Mume, mke ni mtu temporary. Kumpa majukumu ya permanent ni wewe uyatake, na utajizalilisha. Kumfanya kwamba yeye huyu ni mtu eti wewe ukaacha kuwa na ndugu zako karibu, eti yeye ndo ukamweka yeye ndo kama kioo ndo Mungu, shauri yako. Hajiulize huyu mjomba angeamua kumfukuza mtoto wake, mpwa wake. Huyu mwanamke ambaye anaweza kumzulia mpwa wako, kesho kutwa atamzulia mamako. Na ukimwonyesha tu kwamba fitina yake inaweza ikaeleweka kwako, kesho kutwa atakwambia mamako mchawi, simuhitaji hapa nyumbani. Na utamfukuza mamako. Utakuwa umekosa pepo. Au utatafuta watu, muweni yule bi mkubwa, bi mkubwa yule mwanga yule. Makini sana watu unaowasikiliza, unaowapa nafasi wakuchangie katika masuala yako yanayohusiana na ndugu zako, watu wako wa damu. Kwa makini sana. Yaani leo ukimruhusu mwanamke au mwanaume akuonyeshe ndugu yako ni mwovu, kesho kutwa anakuonyesha babako mzazi au mamako mzazi ni mwovu. Na ndipo sasa utakapojua, utakapobaki peke yako, ndipo utakapojua kwamba huyu ni shetani, huyu mwanamke. Na saa ya majuto ni saa ngapi? Mambo yashaharibika, ndo unajuta. Wewe jiulize, huyu kijana angeenda kumwambia mama yake, uko mzima, si ungemkunjia mikono? Atafanya nini? Akifa mke wake anamzika? Haiwezekani. Atahitaji watu. Kwa hiyo ulikuwa makini sana na maneno unayoambiwa. Fanya uchunguzi thoroughly kujithibitishia kabla hujachukua hatua dhidi ya ndugu zako kwa sababu ya maneno ya mpenzi, sijui mwenzi, mtu temporary kwenye maisha yako. Saa yoyote anaweza akakubadilika. Saa yoyote anakugeukia. Yaani wewe jiwekee hiyo kwenye kichwa chako kwamba huyu akipata mtu bora zaidi yangu ananibadilikia. Na kwenye ndugu zake huyu haniweki mimi kipaumbele, ndugu zake ni kipaumbele. Na mimi yawe kwangu kipaumbele, aweke watu wangu kipaumbele. Ndio mtaenda vizuri.
Sasa madam, unatuachaje kwa siku hii ya leo?
Mimi nawaambia katika hii dunia kuna ukweli aina tatu. Ukweli ambao wewe unaufahamu, ukweli ambao mtu anakwambia, na ukweli uliopo hadharani. Kabla hujaamua kutaka kusema kwamba huu ni ukweli, thibitisha kwanza huo ukweli ni wa kwako au wa kwao au uliopo hadharani. Na
Umeniacha hapo hapo.
yani ukweli kama wewe unavyoamini, imani yako, ukweli ulioletewa taarifa, au ukweli kutokana na data na uchunguzi. Usije ukasema oh, hii taarifa ni kweli maana nimeambiwa na babangu mzazi mwenyewe. Anaweza pia akawa ameona kwa jicho ambalo sio sahihi. Fanya research, jithibitishie kabla hujahukumu watu. Na kabla hujampelekea mtu lawama kutaka kusema kwamba yeye ni mwovu ni mwovu, jithibitishie mara 77 kwamba huyu mtu kweli alikuwa ana nia ya kukudhuru. Mtu mwingine amefanya hivyo kwa sababu anajisikia ameamka vibaya, wala sio kama hata hakupendi. Usiwe na fikra potofu kuhusu vitu ambavyo hujavifanyia uchunguzi.
Shukrani sana, nikushukuru sana madam.
Shukrani sana.
Bila shaka mtazamaji na msikilizaji, hujatoka mtupu katika siku hii ya leo. Shukrani sana kwa Madam Leila Abubakar, mtaalamu huyu wa saikolojia ambaye ametupitisha vyema kabisa katika mambo tofauti tofauti leo katika harakati za maisha, namna gani tunaweza kuishi na wafanyakazi wa kazi za ndani ama wasaidizi hawa, lakini namna gani tunaweza kuishi na ndugu, watoto wetu, watoto wa ndugu zetu katika maisha yetu ya kila siku. Nyuma ya kamera alikuwa engineer Saidi Abdallah mwana wa Chembea, pamoja naye Hussein mwana wa Amiri. Mimi ni Khatib Salim Omar. Shukrani sana kwa Madam Leila kwa kuja. Asante kwa kipindi kizuri kabisa. Bila shaka wasikilizaji na watazamaji waendelee kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii ili kuweza kupata mengi mazuri ambayo yanayokuja. Asante na kwaheri, siku njema kwenu wote.